Malalamiko yao ni kwamba wale wakimbizi ambao wako chini ya miezi 3 wapate huduma zao mpaka ile miezi 3 ienee.
Okay.
Kwa sababu wengi wao hawana kazi, hawana cha kufanya, hawajui watenda wapi, hawajui watalipaje nyumba. Sasa ukiwakatia, ina maana ni kama wanataka kufukuzwa. Ni namna moja ya kuwafukuza au kuwaangaisha waishi kama homeless. Yes, kwa majina naitwa Wina Benjamin Mweneshele.
Okay. Asante sana. Na tumependelea tuje kufahamu kwa faida ya watu wengine ambao hawakuweza kubahatika kufika, na pia hata na mimi labda kwa kipindi hichi ambacho nitaweza kukifanya na wewe kwa muda huu kitakuwa ni faida hata kwa ndugu zetu ambao wapo ndani na nje ya Bowling Green, pia hata kwa ndugu zetu ambao wapo hata nje ya Marekani, huenda wakatufuatilia kwa muda huu wakaweza kujua kile kinachoendelea leo hii nchini Marekani, hususan kwenye mashirika ambayo yanapokea wakimbizi, aidha mashirika ambayo yanajihusisha kwa ajili ya kupokea wakimbizi leo hii yamechukua maamuzi gani? Tungeomba kwanza tuweze kufahamu kikao kilikuwa kimelenga kitu gani zaidi sana.
Ya, ni kwamba kikawaida huwa tuna mikutano ambayo ni mikutano mikuu ya Wakongomani. Na leo tuliweza kuwa na mkutano huo, na kabla ya tarehe ya leo tulikuwa na kikao wiki jana na mkurugenzi wa National Center, na hivyo akaweza kutualika ya kwamba akaweza kutuambia kwamba tunahitaji kuonana kwa sababu baada ya rais kuapishwa kuna mambo mapya ambayo ataweza kuzungumza. Kwa hiyo mnapopangilia mkutano mnijulishe ili niweze kuambia. Sasa tulivyomwambia kwamba tuna mkutano Jumamosi, akasema basi yale mapya yote nitaweza kuwaletea. Na hivyo ndio maana siku ya leo baada ya mada zetu tulizokuwa nazo kwenye mkutano wetu ambao tulikuwa tunatoa mpango kazi kwa Wakongomani, mpango kazi tulionao mwaka huu ambao tunaweza kufanya hapa kwetu Bowling Green. Baada ya agenda yetu tuliweza kumkaribisha aweze kutupatia taarifa mpya ambazo zinahusiana na masuala ya wakimbizi na mchakato wote unavyoendelea serikalini kuhusiana na wakimbizi na wahamiaji.
Okay. Sawa, na hapo hapo kwenye masuala ya wakimbizi natumaini hilo hapo ndio litakuwa neno kubwa sana ambalo labda tungependelea kulifahamu kiundani, kwa sababu hapo ndio neno ambalo linalotuhusu sisi na watu ambao bado hawajafika hapa Marekani na wana matarajio ya kufika hapa Marekani. Mchakato hivi tunavyosikia namna gani rais anavyoongea, kwa sababu sisi hatukubahatika kuja kujua lugha za kigeni, lugha zetu za nyumbani ndo ambazo bado tunazisikilia sana. Hivi mchakato wa wakimbizi kusitishwa, kiongozi ambaye anahusika kupokea wakimbizi hapa kwenye kituo hicho cha International Center amesemaje kuhusiana na mpango huo?
Kwanza alisema kwa masikitiko na ameumia vikali moyoni. Yeye ni mtu ambaye ni Mwafrika mwenzetu na ametokea Cameroon. Japokuwa kutokana na kauli yake, japokuwa watu wake aiza ndugu zake hawaji kwenye mchakato huu, lakini vimemsikitisha kama Waafrika wenzake, kama wageni aiza wa migrant wenzake kuweza kusitishiwa mpango ambao ulikuwa ni mpango mzuri wa kuweza kuwakusanya ndugu na ndugu kuishi pamoja hapa Marekani.
Okay. Na mpango huo kama inavyoelezwa tu, kwa sababu walio wengi sana tunasikia kwenye mitandao inasemekana kwamba watu ambao wanarudishwa majumbani kwao ni wale ambao hawakuwa na vitambulisho hapa Marekani, na pia inasemekana kwamba pia wakimbizi ambao wamesitishwa kuja hapa Marekani ni wale ambao walikuwa wanavuka zaidi sana kwenye mpaka wa Marekani na Mexico kama inavyovuma sana. Sijui yeye aliwezaje kufafanua kuhusiana na hili.
Ya, yeye alitoa taarifa official kuhusiana na wakimbizi sio tu hapa Bowling Green Kentucky, bali ni Marekani mzima.
Ndio.
Taarifa aliweza kuitoa kwanza, mchakato wa wakimbizi kuingia Marekani umesitishwa mpaka baada ya miezi 3 ambazo ni siku 90, na rais amesema ya kwamba baada ya zile siku 90 atapata ripoti kutoka Kwenye viongozi ambao wanasimamia masuala ya maboda au mipaka, lakini pia kwenye maafisa wa migration walioko masteti, baada ya kupata zile ripoti na kuweza kutathmini, je, wakimbizi aidha wahamiaji wana impact gani Marekani?
Okay.
Kuna madhara gani inaweza ikatokea wenyewe endapo hawaingizi wakimbizi na wahamiaji, na kuna faida gani wanaweza wakaipata kwa wakimbizi na wahamiaji. Wakisha tathmini hayo, wataweza kufungua mchakato kuendelea tena kwa miezi 3, na kila baada ya miezi 3 alisema kwamba kutakuwa kuko tathmini. Rais anataka au anapata ripoti ya miezi 3, watu wangapi wameingia, matokeo gani yametokea na mambo gani yamekuwa. Kwa hiyo kuna uwezekano wa yeye kuwa anafungua miezi 3, watu wanaingia tena baada ya miezi 3 wanafunga kwanza.
Okay.
Sheria haimruhusu yeye kukataa wakimbizi kuingia Marekani kutokana na sheria iliyoweza kusainiwa mwaka wa 1980, kiasi kwamba kisheria imeruhusu wakimbizi wao wanaingia kila mwaka. Lakini sasa yeye hajakataa wakimbizi kuingia, lakini system alionayo ya kuingiza wakimbizi ni system ambayo iliyoko tofauti ya kuasirisha wakimbizi, kiasi kwamba kisheria hajavunja sheria, lakini ni kama amekataa wakimbizi kuingia.
Sawa, hapo hapo katika swala la kukataa wakimbizi kuingia, na umesema ya kwamba ni moja kati ya sheria ambayo iliweza kuwekwa katika nchi ya Marekani mwaka 1980 ya kuweza kuwaruhusu Marekani, aweza Marekani kuweza kuwa baba mlezi wa wakimbizi kutokea sehemu mbalimbali. Leo hii rais endapo sasa kwenye ripoti ya miezi 3 ambayo anapendelea kuja kuona namna gani Marekani ikiwa bila kupokea wakimbizi, endapo amekuja kuona Marekani ikiwa bila wakimbizi, aweza bila kupokea wakimbizi wapya, amekuja kuona kuna mapungufu ambayo yamejitokeza, unahisi hapo rais ataweza kufungua njia kwa kasi zaidi?
Inategemeana ni kwamba kwanza ripoti zinatoka kwa watu ambao ni maafisa wa uhamiaji na maafisa wa boda kujua kwamba ni wakimbizi wangapi wamekusanywa kwa hii miezi 3. Hiyo kwanza ni moja kutokana na ripoti, na pia watajifunza changamoto gani zilizotokea, hususani huwa wanajali sana companies. Je, zile factories aidha makampani zimeweza kuathirika kiasi gani kwa wakimbizi kurudishwa? Endapo makampani yakiweza kuona kwamba hakuna kitu chochote ambacho kilichowaasirisha baada ya watu kupelekwa, inakuwa inaona kumbe mpango bado ni mzuri. Yawezekana anaweza akaongeza ingine miezi 3 ya kustopisha wakimbizi kuingia. Kumbuka sasa hivi tuko mwezi wa kwanza, ako na miezi 3 mpaka mwezi wa tatu, akiongeza ingine miezi 3 mpaka itakuwa miezi 6. Kwa hiyo kuna baki miezi 3 tu kwa mwaka wa fedha.
Okay.
Kiasi kwamba wakimbizi wanaruhusiwa kuingia mwezi wa saba, wa nane mpaka wa tisa.
Okay.
Kwa hiyo anaweza akafanya mbinu zake zozote zile, inategemeana na matokeo ambayo atatoka huku kwa ripoti za watu ambao wanasimamia mipaka, lakini pia na maafisa wa uhamiaji.
Okay.
Lakini pia nategemeana malalamiko ya wafanyabiashara wa Marekani.
Okay.
Kama wanalalamika kwamba wameweza kuna jambo ambalo limewaathiri kiuchumi, nafikiri hilo anaweza akaruhusu wakimbizi kuingia, lakini kama halijawaathiri iko vizuri, nafikiri anaweza akaongeza miezi mingine. Hawezi akakataa kwamba watu hawatokuja kwa sababu sheria haimruhusu kufanya hivyo, lakini anaweza akaongeza miezi mingine.
Okay. Sawa, na hapo imesemekana kwamba rais pia amesema Marekani sasa hivi haina budget, aweza tuseme haina uwezo wa kuendelea kuwahudumia wakimbizi, aweza kuwalea tena wakimbizi. Tuongelee wakimbizi hao ambao labda walibahatika kuja siku za hivi punde, kwa sababu majuzi juzi hapa tuliweza kuona kuna baadhi ya wakimbizi waliweza kuingia mwezi huu wa kwanza, kuna wakimbizi ambao waliweza kuingia mwezi wa 12, waliingia wakimbizi. Vipi kuhusiana na taarifa hiyo ambayo ameenda kuongea Rais Donald Trump ya kwamba Marekani sasa hivi haina uwezo wa kuendelea kuwalea na kuwahudumia wakimbizi wanaoingia Marekani? Wakimbizi hao labda muda wao wa kuendelea kuhudumiwa na serikali ya Marekani utakuwa bado haujaisha, kwa sababu muda wa kuhudumiwa mkimbizi inategemea na ukubwa gani wa familia. Hilo swala kiongozi amesema.
Ya kadri na Kiongozi wa shirika la kupokea wakimbizi alivyozungumza ni kwamba mwaka wa fedha ambao ulianza mwezi wa 10 ni kwamba wakimbizi waliingia mwezi wa 11 mpaka mwezi wa 12 na mpaka leo, mpaka wiki jana, aidha wiki hii wakimbizi, wiki jana wakimbizi waliendelea kuingia. Lakini sasa ni kwamba wale wote ambao wameingia hawajaeneza miezi 3 hapa Marekani, huduma zao zilisitishwa jana, kiasi kwamba hawezi akalipiwa nyumba, hawezi akalipiwa umeme, hawezi akapewa cash assistance ambayo ni pesa zinazomsaidia yeye kufanya zile gharama ndogo ndogo, kununua vitu vidogo vidogo ambavyo vinamsaidia kwa ajili ya maisha yake. Kwa hiyo huduma zote hizo kuanzia jana ziliweza kufungwa, haziko. Na maana yawezekana kama una ndugu yako aidha wewe mwenyewe una miezi 3, aidha uko chini ya miezi 3, uliingia wiki jana, ukienda kwenye shirika kupokea wakimbizi kesho wakakwambia hatutakuhudumia, usishangae.
Okay.
Sasa hii inaasirisha sana, lakini mashirika ya ambayo yanahudumia wakimbizi Marekani mzima walikuwa na kikao cha Zoom hapa saa 10. Hatujajua yaliyotokea, lakini kutokana na kiongozi alisema ya kwamba atatupatia mrejesho kabla ya siku ya Jumatatu. Malalamiko yao ni kwamba wale wakimbizi ambao wako chini ya miezi 3 wapate huduma zao mpaka ile miezi 3 yenee.
Okay.
Kwa sababu wengi wao hawana kazi, hawana cha kufanya, hawajua watenda wapi, hawajua atalipaje nyumba. Sasa ukiwakatia, ina maana ni kama wanataka kufukuzwa, ni namna moja ya kuwafukuza au kuwaangaisha waishi kama homeless, kwa sababu hataweza kuendelea kuishi pale nyumbani na akulipa. Sasa hivyo wanajaribu kuongea na serikali angalau iwape hawa watu access, na kadiri na vile alivyosema ni kwamba endapo mtu yeyote, shirika yoyote hapa Marekani ikimsaidia mkimbizi wa chini ya miezi 3 ni gharama yao, sio gharama ya serikali.
Ina maana kwamba huyo kiongozi au hiyo shirika itakuwa inatumia pesa yao.
Hiyo shirika itatumia pesa yao, sio pesa ya serikali, kwa sababu kutokana na kanuni zao pesa ya serikali hawaingizaji yote kwa pamoja, wanakuwa wanapewa bajeti kwa mwezi. Unahudumia watu kadhaa, mwezi umepewa. Kama ni watu wengi, unakuja kuta 100,000 kwa ajili ya kuhudumia. Sasa vile ambavyo anaingiza taratibu taratibu ile miamala, wamesitisha hiyo miamala mpaka sasa hivi haituingia tena. Kwa hiyo ukitumia ni gharama zako, haviwahusu na haihusu serikali. Kwa hiyo imewasirisha sana wakimbizi wapya sana, lakini pia imetuwasirisha sana kama jamii, hususan ya Wakongomani. Kwa sababu gani? Hivi kuanzia wakati huo mpaka leo kuna watu ambao wameingia, baadhi ya familia, tuseme ziwe familia 20 ambazo zimekatiwa hizo huduma, au watu wataenda kulipiwa nyumba na nani? Kwa hiyo inalazimika sasa jamii kama jamii iingilie hilo swala ili kuhakikisha watu wamepata sehemu angalau ya kulala. Kama jamii itaweza ijaribu kuangalia jinsi gani ya kuwasaidia hao watu, kwa sababu wasifukuzwe ndani, au iwachukue iwaweke kwenye majumba yao kwa ajili ya kuwahifadhi wasiweze kuathirika. Kwa hiyo ni swala ambalo limegusa wakimbizi wapya, lakini pia limegusa jamii yote kwa ujumla, kiasi kwamba tunaathirika kivile.
Okay, sawa. Natumaini hapo ni lazima tuweze kusema pole kwa wale ambao bado hawajamaliza hiyo miezi ya huduma ya aidha miezi ya kuhudumiwa na serikali ya Marekani. Kuna sehemu ambapo ningependelea nije kuuliza swali kutokana na pale ambapo ulisema ya kwamba serikali ya Marekani inabidi iangalie ndani ya miezi 3 ni faida ipi ambayo inayosababishwa na uwepo wa wakimbizi ndani ya nchi ya Marekani na ni hasara ipi, aidha hakuna faida uwepo kwa wakimbizi hapa, haiza kuna faida. Labda tuongelee hapo kwenye faida. Tukisema tukuulize wewe kwanza, wewe kama wewe kiongozi wa Kongomani hapa Bowling Green, ukipata tu nafasi ya kuweza kuulizwa na mmoja kati ya wahudumu wa serikali, ukiulizwa kwamba wewe jamii yako ina faida gani hapa, wewe unaweza ukamwambiaje?
Yes, ni kwamba jamii ya Wakongomani ina impact kubwa hapa Bowling Green na Marekani yote kwa ujumla. Kwa sababu gani? Ni kwamba miaka iliyopita wakimbizi kabla hawajaweza kuanza kuja hapa, mji huu ulikuwa na mashamba mengi. Ina maana mji ulikuwa umejaa mashamba sana.
Okay.
Lakini baada ya wakimbizi kuja wengi, kumeanza kupatikana sehemu za kujenga na mambo mengine, watu wamejenga. Ina maana kwa biashara kwanza movement unaenda, kwa sababu Masoko, watu wananunua vitu kama mambo mengine. Wapangaji wale waliokuwa na majumba yao ambao wamekosa wapangaji, sasa hivi na wapangaji kwa sababu familia zetu zinakuja. Kuna swala la ununuaji nyumba, jamii yetu ya Wakongomani inanunua nyumba sana. Kwa hiyo zile nyumba zisingenunuliwa endapo sisi kama Wakongomani hatukuja, aidha wakimbizi au wahamiaji hatukuja.
Okay.
Pia Wakongomani wako wengi kwenye kampani mbalimbali. Leo hii kampani ya Purdue, Wakongomani wakiacha tu kwenda ile kampani, kuna uwezekano wa yenyewe kufilisika, kwa sababu wanaposimama tu kufanya kazi ni kwamba kutakuwa kuna changamoto kubwa, maana walio wengi kule ni Wakongomani. Sasa kwa hiyo Wakongomani tuna impact kubwa kwa kuchangia uchumi wa siri ya Bowling Green, lakini pia uchumi wa Marekani.
Okay.
Ya pia Wakongomani wengi ukienda kwenye kila familia ina magari na tuko zaidi ya familia 300. Sasa tukiangalia kwamba asilimia 90 iwe na magari, ni magari mangapi? Kwa hiyo tunachangia kikubwa katika uchumi wa hapa Marekani. Tyson, sasa hivi kuna wakimbizi wengi wa Kongomani na wahamiaji ambao wako wengi wanafanya kazi kule Trace na kampani zingine mbalimbali. Kwa hiyo sisi tunachangia vikali sana kuhusiana na uchumi wa hapa tulipo Bowling Green, lakini pia na uchumi wa Marekani kwa ujumla.
Okay, asante. Na pale ambapo unapokuja kutaja faida yenu hapa za namna gani mnavyochangia, tusije tukasahau ya kwamba huenda mkawa hata na makosa yenu pia. Vipi ukipenda kuongea makosa bila kujali ya kwamba hayo makosa yanahusu jamii yako? Makosa yapi ambayo unajua jamii yako yana tuseme makosa ambayo yanayofanywa na jamii yako wewe kama wewe, na ungeomba jamii yako iweze kuachana na hayo makosa ili yasije yakaharibia jamii aidha taifa sifa ya kuendelea kuishi hapo?
Kiukweli makosa tunayo kama jamii, si sisi tu Wakongomani, bali majamii yote, aidha watu wa taifa mbalimbali wana makosa. Ya kwanza, makosa ambayo tuko nayo yaliyo kinyume na sheria ni pale tunapotaka kutumia mila zetu kugandamiza sheria ya Marekani. Kwanza, kuoeshana mali nyingi pasipokuwa kulipa kodi, ile ni kosa kisheria. Watu wanaoeshana mali nyingi na hawalipi kodi. Kumbuka hapa Marekani ukinunua hata kendi ambayo ni pipi moja unalipa kodi. Sasa unaoesha mtoto dola 20,000, 22,000 au kulipa hata kodi Tena keshi.
Tena keshi.
Kwa hiyo hiyo ni kosa moja kisheria. Kuna kosa la pili ambalo ni vinywaji. Wakongomani wengi, kuna baadhi ya Wakongomani wanagonga sana machupa ya vinywaji vya pombe. Kwa hiyo hizo ni kesi nyingi ambazo tulizonazo. Nakumbuka kikao kilichopita wiki jana ambacho tulikuwa na mkurugenzi wa National Center Albert aliweza kutuambia tathmini ya wakimbizi wanaoingia hapa Bowling Green, asilimia kubwa ya watu walioko na makesi kukoti ni Wakongomani, lakini walio wengi pia wana kesi za ambazo zinasababishwa na ulevi. Amefanya ajali, alikuwa amelewa; amesimamishwa, alikuwa amelewa. Hiyo ni tatizo lingine ambalo tuko nalo, na hilo ni tatizo ambalo linatakiwa sisi tujifunze, ili ni suala la Donald Trump lisiweze kuturudisha. Kuna suala lingine ambalo tulilonalo, kutembea na magari bila insurance. Hiyo ni kosa nyingine ambayo tuko nayo. Ni kwamba hilo swala sisi kama Wakongomani tuweze kujifunza ili lisiweze kutuingiza kwenye matatizo, kwa sababu wanaotagetiwa hapa sio wale ambao hawana vitambulisho. Kisiasa anaongelewa ni wale ambao hawana vitambulisho, lakini kiuhalali ni kwamba mgeni yeyote ambaye si raia wa Marekani, basi huyo anaweza akawa na kesi yoyote ya kumrudisha endapo amechokoza kesi yoyote. Hivi ni vitu muhimu, lakini pia tuna masuala ya domestic violence, migogoro ya majumbani. Mara mtu alishapigana, mara mtu amepiga mtoto wake, mara mtu ameweza hivi na hivi, wamezulumiana pesa za mke na mume, vitu kama hivyo. Hiyo nayo ni changamoto kubwa ambayo iko kwenye jamii yetu, lakini tunaomba kila mmoja ajaribu kuangalia kwamba hili ni jambo ambalo linaweza likasababisha mimi niingie kwenye matatizo. Na kuna suala lingine ambalo tuko nalo ni mimba na ndoa za mapema. Hili jambo ni jambo lingine ambalo tuko nalo. Watu wanaoeshana mtoto wa miaka 16, 17, watu wanaongea huko familia familia, Na wanaombana hela na zinamalizika, kesi inaishia pale, lakini hiyo ni kinyume na sheria. Nafikiri mwezi juzi juzi hapa kwenye kikao kilichopita kuna afisa wa polisi alituambia kwamba mtu yeyote, hiyo taarifa ameshajua, mtu yeyote ambaye atagundulika ameoesha mtoto wake wa kike ambako chini ya miaka 18, yule mtu na akaficha akwenda kutoa taarifa kwa serikali, ataweza kuchukuliwa yeye na wale watoto ili waweze kuhukumiwa kutokana na nini? Kwa sababu ameficha maovu. Kumbe hiyo ni shida nyingine ambayo sisi kama Wakongomani tuko nayo, na kuna vitu vingine ambavyo ni vurugo. Kutokana na tathmini yangu ni kwamba vurugo za mitaani, na maana kwenye neighborhood au za mitaa tunayoishi, kuna wakati tunakuwa na vurugo, kuweka masauti makubwa. Utakuta kwenye majumba yetu tuna vimaspika ambavyo utafikiri labda mtu ameweka ni kanisani, lakini kumbe ni kwa ajili ya nyumba yake. Kwa hiyo hizo nazo zinakuwa zinasababisha majirani wetu wanakuwa wanaona kwamba sisi tunakuwa kero. Zile sherehe sherehe, kuna baby shower, kuna uzazi, kuna nini. Sasa tunaweka makelele kwenye ile mitaa yetu tunayoishi. Hiyo nayo ni moja ambayo inaweza ikatusababishia sisi tuishi kwenye matatizo, lakini naamini ya kwamba Wakongomani ni watu wazuri kwa sababu huwa wanabadilika baada ya kuelezwa, na kutokana na sheria hizi mpya za Donald Trump, kila mmoja achukua hatamu yake. Tunajua kuna watu wengine wanaojifanya kwamba ni Wakongomani lakini sio, wanatuingizia kesi zingine ambazo ni kesi za ubakaji kwenye jamii yetu, na pia na hata na ulevi, maana wenyewe wanagonga sana hao watu. Lakini sasa hizo kesi zote zinatuangukia sisi Wakongomani, japokuwa wenyewe wanaofanya vile si Wakongomani, walikuja kama Wakongomani, ila ni kwamba kila mmoja aweze kuheshimu sheria na tufuate taratibu tunazoelekezwa. Lengo maalum ni kwamba sheria inatuongoza na inatulinda.
Okay, asante sana. Natumaini kabla hatujamaliza kabisa, ningependelea kuuliza swali la mwisho. Donald Trump aliweza kusaini vipingamizi vingi na akaweka sheria nyingi. Kwa yote ambayo aliweza kuyaongelea Donald Trump na kuja kukataa hili na kuruhusu hili, kukataa hili na kuruhusu hili, ungepewa nafasi uweze kuchagua mawili aliyopatia kwenye vipingamizi alivyoviweka, amepatia lipi na lipi ambalo wewe ukija kuangalia mlolongo wote kabisa, hili unaona hili amekubali na hili nimelikubali. Yapi na yapi ambayo umependa aliyoyafanya Donald Trump?
Kwanza nilipenda jambo la kulinda mipaka.
Okay.
Yes, kuingia bila vitambulisho, hata na mimi hilo silisupport.
Okay.
Hilo mimi nalipenda. Watu kuingia wafuate taratibu za kuingia Marekani.
Okay.
Wengi wanaingia hapa Marekani kwa kufuata taratibu, na wale wasiofuata taratibu waweze kuchukuliwa hatua, lakini pia wafuate taratibu ili waweze kuingia Marekani. Hilo ni moja ambayo niliweza kulipenda. Nililolichukia ni kuweza kukataa wakimbizi kuja.
Ah, ongea kwanza yale uliyoyapenda. Okay, umesema hilo kufunga mipaka, la pili?
Hilo nimeweza kulipenda. Hilo ni jambo muhimu. Nafikiri hilo kwanza ndio jambo muhimu sana ambalo mimi nimeweza kulipendelea. Jambo la pili ni kukataa jinsia ambayo iko tofauti na ya kike na ya kiume. Hili nalo nimeweza kulipenda kwa sababu Wamarekani wanatengeneza future ya maisha yajayo, lakini kwa watu wanaoana, watu wa jinsia moja, hakuna future. Ina maana wataishi na baada ya wenyewe wakifa hakuna maisha mengine yatakayobaki. Kwa hiyo hilo ni jambo lingine ambalo mimi nimeweza kulipenda.
Asante.
Lakini nilipenda hiyo kusitisha vita vya Ukraine, niliweza kupenda hilo.
Okay.
Yes.
Asante sana. Nashukuru tulikuwa na kiongozi hapo wa Kongomani kutoka hapa Bowling Green, na mimi naitwa Nicholas Uji wa BG Online TV.